Natembeya wakanishika na madisi hayo wakanizungusha Eldoret wapi kwa sababu ya kutetea George. Tutetee George ama tusitetee? Mnasimama na tume ujumbe kwa seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang. Leo alikuwa anasema mimi nasema uongo. Allan Chesang, umetuaibisha kama wana Trans Nzoia. Mnanisikiza vizuri? Na hii si uongo, hii ni gazeti. Hii gazeti, huyo ni seneta wenyu ameiba shilingi milioni 14. Hapo mwanzo alikuwa ameiba bilioni how much? 4.66 billion. Ashikwe asishikwe? Ashikwe asishikwe? Leo naona anaandika kwa mitandao kwamba ni fake na iko hapa. Mimi nataka Kefa Were, mtu wa UDA, confirm kama nadanganya, ndio hii.
Harambee! Harambee! Hapa kuna 4.6 million, kuna 60 million total paid. Sasa mwenyewe alipe sauri yake.
Ukweli si ukweli? Mimi nasimama na ukweli, mimi nasimama na fact. Hata ukinipeleka kotini, mimi nitakuja na hii gazeti na niulize Standard waliandika, wakasema mimi nilisema wakati ile, akasema atanipeleka kotini. Sasa hii ya leo ni mimi nimesema magazeti, ni mimi nimesema magazeti, na mimi nitazidi kuambia ukweli. Hata mkitaka kuniua, mimi nimevaa Kiislamu, niko tayari kukufa kwa sababu yenyu. Lazima niwaambie ukweli, ama namna gani? Wakora wote ambao wamezunguka rais, mimi nakuomba rais wa Kenya, ondoa hiyo wakora kwa mwili yako, wanakuharibia jina, na wanapoiba watu hapa chini wanasema kama Chesang anaiba, anaenda Harambee House anaiba, na rais wewe umeangalia tu, unatembea na yeye, unacheka na yeye. Unajua rafiki yako ukitembea na yeye pia tunazidi kukuangalia wewe, ama namna gani? Namna gani? Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Kefa Were ni kijana wetu, na huyu Kefa Were mi namuonea mbali sana. Mi naona Kefa Were akitoroka UDA, atoroke asitoroke, akuje asikuje? Kwa hivyo Kefa Were, mimi sijasema, watu ndio wamesema. Wamesema kwamba toka huko mahali kuna watu wakora, kuja hapa kwa timu ya ukweli, ama namna gani? Na sasa tumeunda kijana mzuri, kijana msomi, yule anaweza simama kwa bunge aseme, "Mr. Speaker sir, I arise myself to defend my people of Trans Nzoia." Anaitwa Obed Mahanga. Huyo ndio kijana sisi tunapeleka sasa kwa bunge, aende kule aweze kutetea wana Trans Nzoia. Hatutaki mambo ya ukora, hatutaki mtu ambaye anadanganya nyinyi. Bilioni 2 kwa mfuko. Tunaelewana vizuri? Niseme nisiseme? Ni inject nisi inject? Bwana Gavana, leo nimevaa Kiislamu. Waislamu niropoke na niongee. Niongee nisiongee? Waende nyumbani wasiende? Mimi nauliza nyinyi Wakalenjin wale mko hapa, mnasema kwamba serikali ni yenyu, mnasema kwamba sisi ndio tuko na. Mimi naona juzi wanatoa mabarua za wanajeshi wakipatia viongozi wetu kule kwa State House, wanauza hizo barua, haziwafikii nyinyi. Hazifiki hapa. Barua za wanajeshi zinapatiana, wanauzia nyinyi. Wamama wameuza mashamba kwa sababu ya mtoto kwenda jeshi, wengine wameuza mashamba wakakoniwa hapa ndani. Na mimi nimefungua macho sasa Kenya mzima.
Kuanza kuangalia kiongozi yoyote atakaye laghai mwananchi, tunavamia kwake na tunamnyorosha. Ama namna gani? Si mmeona hawa wakora? Iko mama moja amenituma hapa, na mimi sitaki kukorogana na wamama, mimi ni mwanaume, lakini kwa vile amenituma si niseme? Na mtu anatumwa na makosa kweli? Huyu mama anasema ile tenda aliwaletea na ile pesa aliwapatia na zile biashara amewafungulia na amewaletea maharagwe na mchele. Kwa hivyo mimi nimefikisha ujumbe, sijafikisha? Alileta, hakuleta? Anadanganya? Hajaleta? Haya, sasa tulieni kwanza, tulieni kwanza. Haya, nataka niwaulize swali. Mnamjua Khatundi? Mnapenda Khatundi ama hampendi? Alete mbegu asilete? Alete mbegu asilete? Khatundi yako njiani, amechelewa kidogo. Namuona Khatundi akikuja, that's why najaribu kusukuma kidogo, si ndio? Amefika hajafika? Mbona simuoni Khatundi? Amefika? Khatundi yako wapi jamani? Aha, naona mama mweupe anaingia, mama mweupe anaingia hapo. Wapi makofi ya Khatundi? Sasa Kefa Were, nataka urudi mara moja kwa bunge. Arudi mara moja, amalize kazi na aende nyumba. Si mnakubali arudi mara moja? Hey, wacha Kefa Were arudi huko mara moja, asafishe pale, alafu mambo ikuwe sawa. Kuna ubunge hapa, kuna wabunge hapa wamesimama. Na hawa wabunge wamesimama area hii ni wa vijana wetu wote. Iko mbunge amesimama anaitwa Lupao. Wapi makofi ya Lupao? Iko mbunge pia tunasimama na yeye, tunatembea na yeye, anaitwa Waswa Small. Wapi makofi ya Small? Mimi nikimalizia hapo, nimefanya makosa kweli? Nikisema ukweli ya gazeti nimefanya makosa kweli? Si mniwache kwa amani nirudi penye nimetoka? Si Mungu wa amani awabariki sana. Asanteni sana na Mungu wa amani awabariki. Alafu jana mlisikia kwa redio nikiongea, niliomba rais wangu, kwa sababu mimi sina rais mwingine, niko na rais anaitwa William Samoei Ruto. Niliambia rais, wewe ukisimama mbele na kuachilia matusi, hata vijana wadogo watafungua matu. Wewe kama rais, vumilia, chukua hii ma MP, chukua hii maseneta watoe nini? Matusi, lakini wewe usitoe matusi. Na akasema ati watu wanono wanaharibu hewa. Sasa mimi nikashindwa, rais, ukisema hii watu wanono wanaharibu hewa, hata mimi ni mnono, inamaanisha naharibu hewa? Sasa tuko na maandamano ya watu wanono wote Kenya. Na akasema tena ati Eugene Wamalwa hana watoto. Sasa kama wewe hujaifanikiwa kupata mtoto, jua tuko na maandamano ya watu wenye hawana watoto na watu wanono. Na ataona watu wanono State House mpaka atashtuka. Asanteni sana rais, umesikia ujumbe. Hata kama ulisema tunaharibungu hewa, kila mtu anaharibu hewa, hata wewe unaharibungu hewa.
Watu wa Kapomboi hoye!
Nimeambiwa hapa mtu mwenye anapenda kusoma gazeti ni ya leo, nimpatie nani? Mtu mmoja tu, give one person. Wenyewe wajisomee, wasiseme labda ni mimi.
Watu wa Kapomboi hoye! Tuendelee tusiendelee? Naita kijana wa nyumbani, Moses Wanjala Lupao. Moses Wanjala Lupao anapokuja hapa ni nyumbani kwao.
Asante Mheshimiwa Kefa.
Ambaye ndiye mjumbe kaunti. Kapomboi hoye! Kobos hoye! Marinda hoye! Zea hoye! Kapkoi hoye! Lala hoye! Mmefurahi kufika hapa. So, mmekuja jambo moja tu, si ni kweli? Tumevumilia kuanzia asubuhi na bado tutakaa hapa hadi tupate mbegu. Sawa sawa.
Tumpongeze na serikali yake ya kaunti ya Trans Nzoia.